Fahamu Edward Lowassa, na tumekuwa tukisikia ushuhuda kadhaa kwenye vyombo vya habari, lakini watakubaliana nami kwamba alikuwa mlezi. Alikuwa kiongozi aliyelea na kukuza wanasiasa vijana wengi ambao wanaendelea kulitumikia taifa. Sifa hii ya ulezi na kuongoza vijana katika maisha yao ya kisiasa ilimjengea umaarufu na mapenzi makubwa miongoni mwa wengi. Na ndio maana alichosema mdogo wangu Freeman, yale matokeo ya zile kura ni kwa sababu hii. Alijenga umaarufu mkubwa sana yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana yalikuja. Lakini pia tungeasema sisi usingepata la kusema ndugu yangu, na ndio maana umekuja umepata la kusema. Kwa hiyo nakushukuru sana mdogo wangu. Sasa katika kuweka msingi wa malezi, alipokuwa mgombea wa urais mwaka 2015, aliweka wazi kwamba kipaumbele chake cha kwanza kilikuwa elimu, cha pili elimu na cha tatu elimu. Maana yake alipenda vijana wapate maarifa na ujuzi kwa ajili ya ustawi wa familia zao na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Lowassa alikuwa muumini wa elimu kama nyenzo ya kujikomboa na umaskini, na mara zote alisisitiza kwamba haupendi umaskini. Nakumbuka aliwahi kusema kwamba, na ninanukuu, "Nimekuwa na nitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kusisitiza umuhimu wa elimu bora na kwa wote, elimu inayowaandaa vijana kuingia kwenye soko la ajira la dunia." Imani na msimamo wake katika elimu ndiyo ilimsukuma kusimamia kwa mafanikio mpango wa maendeleo ya elimu ya sekondari akiwa waziri mkuu katika awamu ya 4 ya uongozi wa nchi hii. Mpango huu ulilenga kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata elimu ya sekondari kwa kuratibu na kusimamia ujenzi wa shule za sekondari katika kila kata nchini. Licha ya maoni kinzani kutoka kwa baadhi ya wadau wa elimu, Lowassa kama kiongozi anayejiamini na asiyeyumba katika kusimamia yale yaliyokwisha na serikali, aliweza kusimamia kikamilifu kujenga shule za sekondari za kata. Huyo ndiye Lowassa. Tangu wakati huo, serikali imeendelea kusimamia ujenzi na uendelezaji wa shule za kata kote nchini, na hivyo kuna idadi kubwa sasa ya shule za kata kutoka shule 828 mwaka 2004 hadi zaidi ya shule 5,000 sasa hivi mpaka mwaka jana 2023. Aidha, idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari nayo imeongezeka. Wakati ule ilikuwa wanafunzi 265,000, lakini sasa tuna milioni 2 karibu na 800,000 mpaka mwaka jana. Sasa katika kufanyia kazi mawazo yake au maono yake na kwa kutambua umuhimu wa elimu yetu kukidhi mahitaji ya soko la ajira, mwaka jana serikali imefanya maboresho ya sera ya elimu na mitaala ya elimu ili kuhakikisha elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya sasa ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia. Nimesema swala la pili ni ulezi. Kwenye swala la ulezi, nikiuliza kwenye umma huu waliopata malezi ya Lowassa kuanzia hapa Monduli, serikalini, bungeni, hata chamani kule CCM, na kwa maana hiyo hata chama cha Mbowe, mikono mingi sana itainuliwa hapa. Alilea kwa kujenga na sio kwa kubomoa. Binafsi nilikutana naye serikalini nikiwa waziri katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na nilikutana naye bungeni nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nilikuwa naye kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nilijifunza mengi kutoka kwake. Kati ya hayo nililoliona kwa Mheshimiwa Lowassa ni kwamba ukimuheshimu anakuheshimu. Nimezungumzia pia swala la ustahamilivu ambalo ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi? Ambako aliteuliwa kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyosikia, Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, Alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini bila kumtukana, kumkejeli wala kumzushia mtu yoyote. Hata aliporudi CCM hakuwahi kuwananga, kuwazodoa na kuwakebehi wala kusema vibaya kule alikotoka upinzani. Hapa tunapata somo kubwa sana la siasa za kujenga hoja, kuheshimiana, kustamiliana na siasa za kuleta maendeleo. Huo ni ukomavu mkubwa wa kisiasa na ni njia nzuri ya kuchukua kama tunataka kumuenzi Lowassa na vitendo vyake. Alichotufundisha ni kwamba tunaweza kutofautiana mitazamo, misimamo na sera bila kutukanana, kulumbana wala kutikisa misingi ya utaifa na mshikamano wetu, na bado tukaelewana. Sifa hii ndiyo iliyomfanya kujulikana kama mtu ambaye aliweza kutunza urafiki wake na wengi. Siku zote ni lazima taifa tuliweke mbele zaidi ya itikadi za vyama vyetu. Ndiyo maana tulibuni falsafa ya R4 ambayo pamoja na mambo mengine inatuelekeza kusimamia ustahamilivu na maridhiano. Tukistahamiliana na kuridhiana, taifa letu litabaki salama na tutaendelea kulijenga kwa pamoja. Hivyo basi, tunao wajibu wa kuendelea kustahamiliana na kufanya siasa za kistaarabu zinazoweka maslahi ya nchi mbele na zinazojadili masuala kwa hoja. Ndugu zangu, nikihitimisha niseme kwamba yamesemwa mengi kuhusu mapito ya mpendwa wetu ndugu Edward Ngoyai Lowassa. Tuendelee kumuenzi kwa kuyaishi yale mema aliyoyaamini na kuyasimamia. Malipo ya watu wanaojitolea yamebainishwa kwenye msemo maarufu unaosema duniani kuna watu wa aina mbili, watoaji na wapokeaji. Wapokeaji wanaweza kula vizuri, lakini watoaji hulala vizuri. Lowassa alijitolea kwa nchi yake, kwa chama chake, kwa dini yake, kwa ndugu na rafiki zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Rais na viongozi wote.